Wekeni nguvu kubwa kwenye taaluma na sio kwenye vyeti. Vyeti unazunguka navyo, taaluma inakutafutia kazi. Sijui kama mmenifahamu. Kwa hiyo tujifunze namna ya kutumia mikono yetu, hata kwa kina mama kujifunza mapishi, kujifunza malezi, kujifunza udaktari.
Inakuwa ni kwamba akienda kwa mtu anataka kupata tuseme mkopo, ni ngumu sana kuweza kupata huo mkopo kwa sababu hawezi kudhihirisha biashara yake, mwenendo wake unakuwaje bila kuwa na hizo taarifa au kumbukumbu ameziweka salama. Kwa hiyo tunahimiza sana watu waanze kutumia account. Tunachofanya kuboresha vijana ni kuwaelimisha kuhusiana na njia mbadala ambao wanaweza wakapata huduma za benki za kifedha, hususan KCB Sahl Banking ambapo tunatoa huduma za kibenki za Kiislamu, lakini pia na kuelimisha namna ya kujikuza kiuchumi.
Ni vitu vingi ambavyo vijana wanakosa kwa ajili ya kujiendeleza katika uchumi wao. Kwa mfano wanakosa mitaji kwa ajili ya kuendeleza, pia wanakosa elimu ambayo itaweza kuwasaidia kujiendeleza kiuchumi, wanakosa wigo mpana wa mawazo, kwa hiyo wanahitajika wapatiwe elimu pamoja na kusaidiwa katika mitaji na vitu vingine.
Sababu watu wengi wanatamani kutoka katika mikono ya hizi mifumo ya riba, lakini mtu akishaambiwa tu mambo ya benki analeta fikira nyingi, labda kuna hichi, kuna hii, yani kuna baadhi ya benki zina urasimu, wana Islamic window, lakini tofauti na hawa KCB nakusudia, unakuta kuna milolongo mingi kiasi kwamba mtu anakata tamaa kabisa kujiingiza katika baadhi ya hizo program za benki za Kiislamu kwa sababu anaona zina ugumu.